Sasa tuzamie maswala ya mgomo wa madaktari ambao sasa umeingia siku yake ya 33 nchini, serikali ikitoa makataa ya siku 14 kwa madaktari wanagenzi kuingia kazini ili kuepuka adhabu ya kunyimwa leseni za utabibu ambazo hutolewa pindi tu wanapotamatisha elimu yao katika vyuo vya utabibu. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Huku misimamo mikali ikizidi kuibuliwa na pande tofauti kuhusiana na mgomo wa afya nchini, huenda hali hii ikazidi kuwa mbaya katika sekta ya afya. Serikali kupitia Wizara ya Afya sasa imeonekana kuchomoa sindano lake na kuelekeza kwa madaktari wanagenzi ambao wametakiwa kuanza shughuli za utabibu kwenye hospitali zote nchini. Katibu katika Wizara ya Afya Harry Kimtai amewataka wahudumu hao kuingia mara moja kazini ili kuepuka adhabu hiyo.
Na kama wewe ni mzazi ambaye umeshughulikia mtoto wako university akawa doctor, tunaomba kwamba uwajulishe waende sehemu ambazo tumewatangazia. Wasipoenda baada ya siku 14, basi huyo ni ule amekubali kwa hiari yake kwamba hataki kuendelea na mambo ya kujifunza ya udaktari, kwa sababu ni ya muhimu sana afunzwe, aende afanye ile inaitwa practicals, akae mwaka moja, ndiposa atapewa leseni. Bila hiyo itakuwa vigumu sana kupewa leseni.
Haya yanajiri huku shinikizo zikitolewa na viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge, maseneta na magavana kwa wahudumu hao kurejea hospitalini ili kuwasaidia wagonjwa wanaohangaika kwa sasa.
Serikali imezungumza na imesema tumesikia malilio yenu, lakini ukweli ni kwamba pahali Kenya iko kwa sasa hatuwezi kalipa daktari ambaye bado ni mwanafunzi shilingi 200,000. Hata katika nchi zingine, na si hapa Kenya peke yake, hata katika nchi zingine zote barani Afrika hakuna nchi, hata zile nchi tajiri kushinda Kenya kama Nigeria na Egypt, ambaye wanalipa daktari ambaye bado ni mwanafunzi ati shilingi 200,000.
Vilevile wauguzi hao wameombwa kuzingatia hali ya uchumi iliyopo kwa sasa ambapo taifa linakumbwa na changamoto za kudorora kwa uchumi.
Wakenya wamelia na tumelia na tunawaomba kwamba wacha turejee, you have made your point. Jumanne hii Tuesday tuko na mkutano ile inaitwa Council of Governors, pia kuchangia na kuzungumzia masuala haya. Nataka niwaombe kuungana na viongozi wengine kuwaomba kwa heshima turejee, watu wetu wasije wakafa.
Please, our doctors, watu wanakufa wengi sana in Kenya because you have chosen now to look for what it means by the wallet. I want your advice.
Haya yanajiri huku inspekta wa polisi Japhet Koome akiwazomea vikali viongozi wa madaktari kutotii sheria. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.